بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia anwa'u istiftahat as-salah, aina mbalimbali za adhkar za kufungua swala, na tulisoma sehemu ya kwanza walillahi alhamdu wal minna katika juma lililopita. Biidhnillah taala tujaribu leo kumalizia kile kilichobakia katika sehemu hiyo. Qala hafidhahu Allah: سبق أن مر معنا ذكر أنواع استفتاحات النبي صلى الله عليه وسلم للصلاة. Kama tulivyotaja kuwa hilo jambo limetangulia, tumetaja aina mbalimbali za istiftahat alizokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya takbiratul ihram katika swala zake, wa bayanu shay'in min maaniha wa dalalatiha. Kadhalika huko nyuma tumebainisha kama alivyosema Sheikh sehemu katika maana yake. وسبق الإشارة إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يداوم على نوع من تلك الأنواع، بل يستفتح بهذا تارة وبهذا تارة. كذلك ametangulia kuishiria huko nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akidumu na aina moja istiftah, bali wakati mwingine akileta hii, wakati mwingine nyingine. ومن يتأمل في هذه الاستفتاحات المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم يجد أنها على ثلاثة أنواع. ومن يتأمل في هذه الاستفتاحات المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم, na mwenye kutamani na kuzingatia hizi istiftahat zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajidu annaha ala thalathati anwa', utazipata hizi ad'iyatul istiftah hizi zimegawanyika vigawanyo vitatu. Naw'un fihi thana'u ala Allah, kuna aina ambayo mwanzo mpaka mwisho ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naw'un fihi ikhbarun min al-'abdi an ibadati Allah, na kuna aina ambayo ukiisoma utakuta kuwa ni kama mja atangaza na kueleza kuhusu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwake, na kwa yeye ni mja wa Allah. Wa naw'un fihi du'aun wa talab, kuna aina ndani yake ni dua, kama kwa mfano Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho. Ukiitizama utakuta nini? Ni dua, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiziangalia kwa makini hizi istiftahat za swala hazitoki nje ya aina hizi tatu. وقد قرر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى أصلا عظيما في هذا الباب، وأطال في ذكر شواهده ودلائله. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ametaja na kubainisha msingi adhimu katika mlango huu, Akarefusha sana katika kutaja shawahid zake na dalail, dalili ya kile alichokibainisha katika hii asl. Ala wa huwa anna a'la dhikr ma kana thanaan ala Allah. Katika hizi tatu ile ambayo iko juu kabisa, ya juu kabisa ni ile ambayo ndani yake kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wayalihi ma kana khabaran min al-'abdi an ibadati Allah, kisha inayofuata ni ile ambayo imebeba habari ndani yake ya mja kutangaza kumwabudu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma wayalihi ma kana du'a min al-'abd, kisha ya tatu ni ile ambayo ndani yake kuna dua, mja amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ubora zimepangika namna hiyo. Na Sheikh rahimahullah hili jambo akalibainisha na kutaja dalili zake na shawahid kwa maneno marefu sana. Na Sheikh ulislam rahimahullah alikuwa yuko namna hii, aweza kuulizwa swali akalijibu lile swali katika safha 200 na swali moja. Tunasema Sheikh ulislam arefusha, si makosa yake, alikuwa na ilmu nyingi mpaka hajui aitoe vipi, yani aifupishe vipi, sio fahamu. Yani akiwa yuandika wale wanaomueleza Sheikh ulislam alikuwa na muzahama ya maalumat katika akili yake, yani wakati wa ya jahiliya sasa akawa yuandika kila kitu ambacho chaje kwenye akili yake. Na hii ilmu mnaoiona katika vitabu vya Sheikh ulislam wala si robo ya kile alichokiwacha katika turathi, rahmatullahi alayhi. Na maadui zake mwisho walimpokonya mpaka kalamu, na akiwa ajiko jela alikuwa akiandika sana vitabu, kumbe walikuwa wanampa faragha, wao waona wamemfunga, kumbe wamempa faragha, wakampokonya makaratasi, wakampokonya na kalamu, ikawa yuandika kwenye ukuta na makaa. So kuna vitabu ambavyo ameandika na ukuta vimenukuliwa kwenye ukuta ule wa jela, ameandika kwa makaa kwenye ukuta, rahmatullahi alayhi. Waweza kusema Sheikh ulislam arefusha sana katika ile jawabu. Haki mmoja khurafi ndamsikia, utamwona swali alijibu arefusha, alikuwa na elimu lakini arefusha sana, sababu wewe huwezi kumuelewa. Unaposoma wewe wasoma katika yani upande wa kuwa wataka kumkosoa, lakini nenda kasome lile jawabu uone taasil ilmi aliyokuwa nayo, rahmatullahi alayhi. Wa Sheikh ulislam hili jambo alilieleza kwa kirefu. Baada ya kulieleza na kupanga hizi istiftahat katika hizi daraja tatu, thumma qala rahimahullah aqiba dha, baada ya kueleza akasema hivi: idha tabayyana hadha al-asl فأفضل أنواع الاستفتاح ما كان ثناء محضا. Iliyo bora kabisa katika hizi istiftah ni ile ambayo mwanzo mpaka mwisho kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Mithal, katoa mfano, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Kiangalia hii dhikr au katika adhiyat al-istiftah zile na adhkar istiftah, utakuta kuwa mwanzo mpaka mwisho asifiwa nani hapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tumeieleza katika kikao kilichopita. وقوله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Na hii pia yote mwanzo mpaka mwisho ni kumsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia makini. Walakin dhaka fihi min ath-thana'i ma laysa fi hadha. Lakini tizama ile ya kwanza, subhanaka allahumma bihamdik, kuna kumsifu Allah ambako hakukutajwa katika Allahu akbar kabira. فإنه تضمن ذكر الباقيات الصالحات التي هي أفضل الكلام بعد القرآن. سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيره. نهي بيلي الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ukiangalia ndani yake hizi adhkar kumetajwa albaqiyat as-salihat. Nini albaqiyat as-salihat? Ndio kama hizi tasbih, takbir, tahlil, hizi ndio albaqiyat as-salihat ambazo mja atazipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akizitaja. Hizi dhikr ndio bora kabisa baada ya Qur'an, sababu katika adhkar iliyo juu kabisa ni Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio adhkar nyingine zafuata. Qala وتضمن قوله تبارك اسمك وتعالى جدك وهما من القرآن أيضا. إن katika Qur'an neno tabarak ismuka utalipata kwenye Qur'an, kadhalika ta'ala jadduka utalipata kwenye Qur'an, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Tabarak ismu rabbika dhil jalali wal ikram pia imekuja katika Qur'an. Walihadha kana aktharu salaf yastaftihuna bihi, wengi katika salaf walikuwa wakifanya istiftah na hii subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يجهر به يعلمه الناس. Na Umar الخطاب رضي الله عنه alikuwa akijahirisha hii dhikr ili kuwafundisha walioko nyuma yake wajue kuwa pale kuna nini, kuna dhikr. Qala وبعده النوع الثاني وهو الخبر عن عبادة العبد. Baada ya hii sasa inayofuata ni aina ya pili, na ni mja kutangaza kumwabudu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ka qawlihi wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard ila akhirih. Wa huwa yatadhammanu ad-du'a, ndani yake ukiangalia hii kuna dua. Wa in istaftaha al-'abdu bihadha ba'da dhalika faqad jama'a bayna al-anwa' ath-thalatha. Na ikiwa mtu ataleta istiftah hii baada ya ile, na hii ni katika sunna, waweza kuleta zaidi istiftah moja. Na hili pia amelitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifa salati nabii sallam, kuwa Mtume sallam katika salatu al-layl alikuwa akileta istiftah ndefu, bali alikuwa akikusanya baina hizi istiftahat. قال وهو أفضل الاستفتاحات كما جاء ذلك في حديث مصرحا به، يعني bora wa istiftahi kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imetaja wazi. وهو اختيار أبي يوسف وابن هبيرة الوزير ومن أصحاب أحمد صاحب الإفصاح، وهكذا أستفتح أنا. الشيخ الإسلام رحمه الله
Amechagua hii wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi al-akhir. وبعده النوع الثالث أين يتاتس كقوله اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب إلى آخره. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Kwa akazigawanya kwa namna hii kama tulivyotaja mwanzo pale. Wakana rahimahullah قد قرر في مواضع من مؤلفاته قاعدة نافعة تتعلق بالعبادات التي جاءت في الشريعة على أنواع. شيخ الإسلام رحمه الله kuna qaida nyingine pia ameibainisha katika vitabu vyake inayoeleza kuhusu ibada ambazo zimekuja aina mbalimbali katika sheria. Yani bimaana Mtume sallam mara alifanya hivi, mara alifanya hivi, mara alifanya hivi, kama katika hizi adhkar na adhiya za istiftah. Wahia, na qaida yenyewe ni hii, annaha tuf'alu ala jami'i tilka al-anwa' al-warida, kuwa hizi zote zafanywa kazi zote, mara waleta hii, mara wabadilika waleta hii, mara nyingine hii. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi alayhi, قد تقدم القول في مواضع أن العبادات التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم على أنواع يشرع فعلها على جميع تلك الأنواع. قد تقدم القول في مواضع أن العبادات التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم على أنواع يشرع فعلها على جميع تلك الأنواع. Sema tulitangulia kutaja katika sehemu mbali mbali kuwa ibada ambazo alikuwa Mtume sallam akizifanya kwa aina mbali mbali, basi ni sunna kuzifanya Hizo aina zote alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yukrahu minha shay'un, hakuna chochote ni makruh katika haya. Wadhālika mithlu anwa'i at-tashahudat, akataja mfano wa tashahud, ziko aina nyingi. Wa anwa'u al-istiftah, ukienda katika sifa sala Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi utaona zile tashahud zote zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, aina mbalimbali. Kadhalika al-istiftah amezitaja rahmatullah alayhi zote zile katika ile sifa sala mujallad ule mdogo, ukienda pale utapata aina zote hizi amezitaja rahmatullah alayhi. Qala wa mithlu al-witr awwal al-layl wa akhirahu, awwal al-layl wa akhirahu, kadhalika salatu al-witr kuiswali mwanzo wa usiku na mwisho, zote hizi alifanya Mtume sallallahu. Kwa wakati mwingine waweza kuswali mwanzo kabla hujalala, wakati mwingine baada ya kuamka. Wa mithlu al-jahri bilqira'ati fi qiyam al-layl wal mukhafata, kadhalika kusoma kwa sauti qiyam al-layl na kusoma kwa sauti ya chini pia imethubutu kwa Mtume sallam. Qala wa anwa'u al-qira'at allati unzila al-Qur'an 'alayha, na aina mbalimbali ya qiraa ambao Qur'an imeteremshwa na hizi qiraat, yajuzu mtu kusoma hiki ama kile, hakuna chochote ambacho ni makruh. Ingawa katika suala hili atakana mtu achunge hali ya wale watu wanaoswali nyuma yake. So pengine watu hawajui kuwa kile anachokisoma ni qiraa ambacho kimepokewa kutoka kwa Mtume sallam. Sababu ishatokea hapa hapa kwetu, sababu watu wengi hawajui. Waweza kulaumu upande mmoja na upande mmoja pia ukiangalia watu hawajui, wewe usilete kitu ambacho watu itakuwa wewe ni sababu ya kuleta fitna katika mujtama. Hata wakati mwingine ukitangaza pia, leo nitasoma qiraa tofauti na vile tunavyosoma, wallahi waweza kupata watu baada ile sala wakaleta maneno ya ajabu, wakafanya istihza na Qur'an. Kwa bora wewe waachie tu vile vile, ikiwa hali yapelekea huko. Siku moja bwana mmoja nipigia simu, sasa hivi vipi bwana imamu yasoma vipi? Asema bwana mmoja asema bwana yafaa kama mtu aitwa Musa ni sawa sana mwite ya Musa, suhufi Ibrahim wa Musa, asoma hivyo Ijumaa, yani qiraa yani sawa hivi bwana. Kwani wewe utakubali uitwa Musa aitwe Musa? Yani angalia vile yani anavyofikiria.
Sasa sababu uliofanya watu mpaka wakasema hivi ni kwa wale hawajui kuwa hii ni katika lugha ya Kiarabu. Ye mwenyewe hicho Kiarabu cha kubambanya hakijui. Atajua kuwa hii Qur'ani ilisomwa kulingana na lahja za Waarabu wakati ule. Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi ameiteremsha, si kuwa ni Mtume salama mbadilisha. Hizi qiraa zimeshuka hivi hivi, hii alafu hii alafu hii alafu Allah amezisoma hivi. Sio fahamu. Amezizungumza hivi hivi kama vile amezungumza kwa ile qiraa mnaosoma nyinyi, pia wale wengine amezungumza vile vile zote. Wala sio kuwa Mtume sana anteremshwa hivi kisha hawa akaenda akawasomea hivi akabadilisha vile. Hakuwa Mtume sallam ni mwenye kuweza kubadilisha chochote katika kitabu cha Allah kwa nafsi yake. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Lakini yaweza kuleta fitna kwa watu, wachana nayo. Usiwafanye watu wakatoka nje wakawafanya istihza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake wengine haswa husikia kuna katika internet hizi qiraat watu wasoma, mtu akutumia clip hii sawa, lakini mtu yasoma hivi sawa, yukosea, yasoma sawa sawa, lakini wewe unzoea kusoma qiraa namna hii. Na hili pia watu watakana wafunzwe, angalau tu wajue kuna qiraa tofauti tofauti, na hakuna mtu asli yake ni kwa hakuna makosa mtu kusoma yote katika hizi qiraat zote zimekuja kutoka kwa Mtume sallam, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa pia akataja Sheikhul Islam suala hilo, pamoja na kuwa kama tulivyotaja isije ikawa sababu ya kuleta fitna katika msikiti. Qala watakbir fil Eid, kadhalika takbir katika Eid ziko aina mbalimbali zilizopokelewa. Wa mithlu at-tarji' fil adhan wa tarkihi. Angalia tarji' Na wengi hawatabikishi hii sunna. Hii pia lau kama itafanywa nafikiri itakuwa jambo la kituko. Nakumbuka kuna wakati ikhwa walikuwa wakifanya Masjid Ziwani pale, wakati ule wasomeshwa watu wafanye, lakini ni jambo ambalo sasa hivi nafikiri sunna wenye kuadhini wameigura sana. Tarjii ni vipi? Ni kuwa yule muadhin aadhini, akishasema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akimaliza hizi mara mbili mbili, kisha iwanyamaza, kisha iwasema kwa utaratibu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha ianza endelea na hayya ala sala kwa sauti sasa. Kwa hivyo sauti ya chini kisha iendelea kwa sauti. Hii pia imekuja, masahaba walikuwa wakifanya mbele ya Mtume sallam tarjia, na ni sunna ambayo leo imegurwa na wengi katika watu. Ukirudi katika hadithi utaipata sahih kabisa, haina matatizo yoyote. Pia hii sawa akiwa ataleta hivi ama. ومثل إفراد الإقامة وتثنيتها كذلك إقامة. Kuna baadhi ya misikiti nafikiri mshasikia haswa mjini, huwa ile iqama iletwa mara mbili mbili kama adhana, yani kama vile adhana, badala kuletwa mara moja moja na Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la sema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha ashhadu an la ilaha ashhadu Muhammad, vile kama mfano wa adhana. Hii pia imepokelewa, ni sawa, haina makosa yoyote. Na ikiwa ataleta mtu hii ya mara moja moja pia ni sawa, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallam. Na ikiwa mwenye kukimwa ataleta mara hii mara ile nyingine, la bas, atakuwa amezipata sunna zote za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na mfano wa kama haya ni mingi sana. Sheikhul Islam ametaja baadhi. Kwa hivyo kaida katika suala hili ni kuwa hakuna chochote katika hiki ni makruhu mtu kukifanya, sababu vyote vimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ثم ذكر رحمه الله أن الكلام في هذه المسألة من مقامين. Kisha akataja rahimahullah ta'ala kuwa masala katika hili jambo, kuzungumzia hili jambo liko katika makamu mbili. Ahadihima fi jawazi tilka alwujuhi kulliha bila karaha. Wajhi wa kwanza ni kuwa yajuzu mtu kufanya wujuhu zote hizi, wajhi zote hizi zilizopokelewa bila ya karaha ya aina yoyote. Kwa hiyo akileta hii ni sawa, akileta hii ni sawa. والمقام الثاني هو أن ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم من أنواع متنوعة. هو أن ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم من أنواع متنوعة، وإن قيل إن بعض تلك الأنواع أفضل. أين بيلي هو أن ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم من أنواع متنوعة، وكلا alichokifanya Mtume sallam katika hizi aina mbalimbali. Wa in qila, isemekana kwa inna ba'dha tilka al-anwa'i afdal, mtu akisema lakini katika aina hizi kuna nyingine ni bora zaidi, kama katika istiftah bora zaidi ni ipi? Ni ile ambayo ndani yake ni athana ala Allah. Qala Sheikh al-Islam hapa kabainisha kitu muhimu sana, faliqtida'u bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi an yuf'ala hadha taratan wa hadha taratan afdalu min luzumi ahad al-amrayn wa hajr al-akhar. Kwa kule kuleta hii na ile nyingine, pamoja na kuwa waiwache ile iliyo bora zaidi, ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wamuiga nani pale? Wamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo hii ni bora zaidi kuliko kulazimiana na moja zile nyingine ukazigura. Nachokusudia hapa, wadhālika anna afdal alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, uongofu ulio bora na mwenendo ulio bora ni wa nani? Na Mtume Muhammad sallam. Walam yakun yudawimu ala istiftahin wahidin qat'an, na Mtume sallam qat'an alikuwa hadumu katika istiftah moja peke yake. وقال رحمه الله ونحن إذا قلنا التنوع في هذه الأذكار أفضل، sema na sisi tukisema hapa kuwa mtu kubadilisha badilisha hizi adhkar ni bora zaidi, Fahuwa aidan tafdhilun lijinsi tanawwu'. Hapa kinachofadhilishwa ni kile kitendo cha kubadilisha badilisha, si ile dhikri inayosomwa pale. Si mafahamu? Kinachoambiwa ni bora hapa si kuwa dhikri hii ni bora kuliko nyingine, hiyo tushamalizana. Kinachozungumziwa hapa ni ile jinsi ya kubadilika badilika, mara wasoma hii mara wasoma hii, ni ndio iliyo na ubora. والمفضول قد يكون أنفع لبعض الناس لمناسبته له, na huenda kile ambacho si bora kuliko kingine kikawa ni bora kwa mtu kwa sababu chanasibiana na yeye. Kwa mfano, ikiwa mtu ana madhambi, ana maasi mengi, mfano akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mtu kama huyo uona istiftah gani yamfaa zaidi, ikiwa waweza kuwazielewa ha? Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Pamoja na kuwa hii dua iko katika level ya ngapi katika ule ubora? Ya tatu kabisa. Lakini kwake ni bora huyu kwa sababu ahitaji kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri hapa iko vizuri. Mfano kama huu. Qala li anna intifa'ahu bihi atam, kwa sababu kunufaika kwake na hii aina ni kutimia zaidi. Wa hadhihi halu akthari an-nas قد ينتفعون بالمفضول لمناسبته لأحوالهم الناقصة ما لا ينتفعون بالفاضل. Na hivi ndivyo zilivyo hali za watu, huenda wakanufaika na kile ambacho si kibora zaidi kulingana na ahwali zao walizokuwa nazo za upungufu, zaidi wakunufaika kuliko kile kilichokuwa bora. Falibadatu allati yantafi'u biha fayahdhuru laha qalbuhu ويرغب فيها أفضل من عبادة يفعلها مع الغفلة وعدم الرغبة. Kwa mfano ibada anaoifanya, na hapa ya kusudia sunna, manake faradhi lazima aitekeleze. Ile ibada kwa mfano ya sunna anaoifanya ikawa moyo wake utahudhuria pale na raghba yake ya zaidi ni bora zaidi kuliko ibada ambayo ataifanya pamoja na kuwa katika ghafla na kutokuwa na nini na raghba. Kwa mfano salatu tarawih. Salatu tarawih yaswaliwa jamaa, na yajuzu kwa mtu ikiwa taswali munfaridan peke yake, si faradhi kuswali tarawih kwa jamaa, sababu yenyewe aslan salatu tarawih ni sunna mustahabba. Kwa mfano mtu akiswali peke yake ile khushu' hawi nayo kama akiswali na nini na jamaa. Hapa itakuwa bora kwake yeye afanyeje? Aswali na jamaa ile salatu tarawih. Kwa nini? Kwa sababu pale ndio moyo wake wahudhuria zaidi. Na ikiwa kwa mfano kuswali kwake peke yake ni anfa kwake, yani bimaana hudhuru alqalbi yawa na awana khushu' zaidi katika swali kama hili, itakuwa ubora kwake ni nini? Aswali peke yake. La ba'sa bidhalik. Watu wengi wafikiria kwa salatu tarawih kuswali jamaa ni lazima. Si lazima. Aslan salatu tarawih ni mustahabba, ni sunna, si wajibu. Kwa katika hili wanaoviona wakataja kuwa mtu aangalie kilicho na maslah na nafsi yake na khushu' yake katika ile ibada, na hili muhimu sana. Ikiwa kwa mfano kuswali peke yake hajahifadhi Qur'an kwa mfano, unaona, mpaka ashike msahafu, hatakuwa na khushu', hatakuwa na utulivu, basi huyu itakuwa bora kwake afanye nini? Aende akaswali na wenzake kwa jamaa nyuma ya imamu ambaye atamswalisha. قال وعلى هذا قد تكون مداومته على النوع المفضول أنفع لمحبته وشهود قلبه وفهمه ذلك الذكر. Asema na hapa kujengea hayo, asema huenda mtu kudumu katika aina fulani ya istiftah ambao ni mafdhul ikawa ni bora zaidi kwake yeye na yenye manufaa zaidi kwake yeye kwa kuwa aipenda, kadhalika moyo wake huwa pale akiisoma na aifahamu vizuri ile dhikri anayoisoma. La ba'sa bidhalik. Na hii ni kaida pia muhimu sana katika hili swala. ثم قال ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنواع أخرى من الاستفتاح كان يستفتح بها صلاة الليل. Mtume صلى الله عليه وسلم kadhalika imethubutu kutoka kwake aina nyingine za istiftah alikuwa akifunguza nazo swala yake ya usiku, na kile kilichothubutu katika sunna yajuzu kukifanya katika faradhi, isipokuwa ikija dalili ya kukihusisha katika swala ya sunna ama kukihusisha katika swala ya faradhi. Lakini ikiwa hakuna takhsis Basi kile kinachofanywa katika ibada ya sunna yajuzu kukifanya katika faradhi, au kinachofanywa katika faradhi yajuzu kufanya katika sunna. منها ما رواه البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال. هنا Mtume sana alikuwa akisimama usiku kwenye tahajjud husema maneno haya. Yani hii ni istiftah alikuwa akileta katika salatu al-layl. Na ukiangalia pia ni ndefu, yanasibiana na kuwa mtu yuko peke yake aweza kusoma istiftah ndefu kuliko yani akiwa katika salatu al-jamaa mpaka watu wafikirie kuwa imamu mpate kigumizi. Mbona suratul Fatiha haianzi, hasa ikiwa ni swala ya jahriya, utaleta mtihani kwa wale walioko nyuma yako. Jaribu kuwafanyia takhfif ndugu zako walioko nyuma yako. قال اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. Hivi ndio alivyokuwa akisema Mtume sallam mpaka ajitaji jina lake ajiswalia alayhi wasallam. Sio mtu akasoma akaona sahaba anzidisha, hata kwenye swala Mtume sallam alikuwa akijiswalia katika tashahud, ajiswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وبك وعليك توكلت سبحان الله وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. والله يفاك ومتن يا عقيدة، ها maneno haya ni matn ya aqida لو kama itashereheshwa hii. Na Sheikh Abdul Razzaq kama sikukosea ana risala ameisherehesha hii yote mwanzo mpaka mwisho, na tushawahi kuisoma nafikiri kule Ufaili, nakumbuka hivyo. Ana risala ameisherehesha hii kama mfano wa matni ya aqida, amesherehesha vizuri kabisa. وهذا الذكر تضمن الأنواع الثلاثة المتقدمة. Ukiangalia hii dhikr imekusanya zile aina tatu zote. Athanaa ala Allah, ndani yake kuna kumsifu Allah. Wal ikhbar min al-abd an ibadati Allah, na habari mje iwatangaza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wasuala wat-talab, na pale mwisho kuna nini? Kuna dua. Faghfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu, kuna dua hapa mwisho. Qala waqaddama ma huwa khabarun 'an Allah wal yawmil akhir wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallam hapa akatanguliza kile ambacho chafungamana kueleza kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho na kuhusu Mtume sallam. Thumma dhakara ma huwa khabarun an tauhid al-abd wa imanihi, kisha ikafuatwa na kutangaza tauhid na imani ya mja aliposema pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia pale walakal hamdu anta alhaq wa wa'duka alhaq wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun, yote ni iman na tauhid. Thumma khatamahu bisuali wat-talab, kisha akamalizia na kuomba dua hapa mwisho. وهو في الجملة ذكر عظيم ودعاء مبارك مشتمل على أصول الإيمان وأسس الدين وحقائق الإسلام، وفيه التوسل إلى الله بحمده والثناء عليه والإقرار بعبوديته، ثم سؤاله تبارك وتعالى مغفرة الذنوب. Kwa kifupi hii dua katika kwa ujumla tukizungumza ndani yake katika hii dua adhimu mubarak imekusanya misingi ya imani na misingi ya dini na mambo muhimu katika Uislamu, na ndani yake kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhimidi na kumsifu na kukiri kuwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwisho wa muomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kutokamana na makosa uliyofanya. Kwa hii ni akaeleza kwa kifupi, lakini kwa kirefu ana risala nzuri sana Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala ambayo izungumza na tushawahi kuisoma, kumbuka vizuri.
من استفتاحاته صلى الله عليه وسلم لصلاة الليل كذلك من ثبوت katika swala ya usiku Mtume sana istiftah ما رواه مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل استفتح الصلاة: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل. عفوا، yatakana ieleweke kuwa hizi pamoja kuwa ni adiyatul istiftah na adhkar istiftah haimaanishi kuwa haifai mtu kujiombea dua na hizi dhikr. Yani kama kwa mfano mtu yuomba dua akaichukua hii akajiombea yeye dua hii, la bas, sababu hii ni dua. Kwa mfano mtu ataka kuomba maghfira kutokana na dhambi akaleta hii Allahumma lakal hamd anta qayyimus samawati wal ardi man fi, hii yajuzu kabisa, haina matatizo yote. Dua ni kando ya swala, waweza kuleta hii ikawa ni dua yako muomba Allah subhanahu wa ta'ala, wala mani'a min dhalik, sababu hii ni dua. كان رسول صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل استفتح الصلاة: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا فيه التوسل إليه سبحانه بربوبيته العامة والخاصة لهؤلاء الثلاثة من الملائكة الموكلين بالحياة. Hapa katika hii dua, katika hii dhikri istiftah, mwanzo mnakutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wake ulioenea kila kiumbe, na kadhalika ulezi wake hasa kwa hao watatu katika malaika ambao wote wamewakilishwa kwa ajili ya uhai. Kila mmoja ana uhai wa aina yake aliyesimamia kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. فجبريل موكل بالوحي الذي به حياة القلوب والأرواح. جبريل amewakilishwa kwa ajili ya wahi, na wahi ni uhai wa nyoyo na roho za watu. Sababu wako watu katika hii ardhi waishi lakini maiti, kwa sababu hawajapata uhai huu ambao Allah akiuzungumza katika kitabu chake sema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kwa hivyo da'wa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam ndiyo inaomfanya mtu akawa hai katika huu ulimwengu. Ikiwa uko mbali na kuifahamu dini yako na kuitekeleza katika maisha yako, wallahi waweza kuishi katika ulimwengu wewe ni maiti. Wajiona uko hai na wazungumza wapiga kelele, kumbe maiti. Na hili pia Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nura. Yani kabla yeye kupata ilmu haisabika kuwa nani? Maiti. Na umauti huu ni mbaya zaidi kuliko mtu kutolewa roho yake, kwa sababu anayetolewa roho yake ikiwa alikuwa ni mwema, enda kwenye kheri kule. Msione anayekufa apata tabu, kuna watu hufa wakaenda kwenye kheri yao kule, mustarihun au mustarahun minhu. Kuna wale wanaostarehe, tutakuja kuona huku katika dua iliyothubutu kutoka kwa Mtume, wasaluka barada al-aishi ba'da al-maut. Kuna maisha baada ya mauti, tena maisha raha kuliko haya tunaoishi sasa hapa duniani, kwa sababu kule maisha kule hakuna cha maradhi, hakuna cha tabu, hakuna cha maadamu mfaulu khalas, si chochote ya maisha ya dunia. Kwa hapa ni mtihani tu, wapita kwenye mtihani, ukifaulu kwenye mtihani basi khalas, yaliyobakia yale kule mbele ni sahali kwa yule mja. Kwa hivyo wahi aliyoteremshiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni uhai wa roho zetu, ni uhai wa nyoyo zetu. Na hili welitizame, wallahi ukitafuta ilmu ya kisheria ukisoma wahisi uko hai ule moyo wako, wauhisi ule uhai aliyokusudia hapa Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum lima yuhyikum, wauhisi ule uhai. Na wewe kaa mbali na elimu utahisi kuwa wewe kama unkufa, maanake ule moyo pia wa mgumu, Na hali yako yabadilika, si kama yule aliyesoma wahi aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili linatupa changamoto tujibidishe sana katika kutafuta ilmu, muhimu sana. Wa Mikail muwakkalun bil qatri alladhi bihi hayatul ardi wan nabat wal hayawan. Na Mikail amewakilishwa kwa ajili ya mvua, na mvua ndani yake kuna uhai wa ardhi na mimea na wanyama. Huyo Mikail. Wa Israfil muwakkalun bin nafkhi fi as-suri alladhi bihi hayatul khalqi ba'da mamatihim. Na Israfil amewakilishwa kwa ajili ya kupuliza baragumu, na Mtume sallama ili amelieleza wazi kuwa tayari ameliweka katika nini mdomo wake, na amekunja sura yake tayari, yani kama yule mtu yuko tayari atakupuliza, asubiri amri tu. Yeye kazi yake yeke mdomoni tu hivi asubiri, hachoki huyo. Usifikirie tu utaweka hivi kisha kaa hivi kisha achoke, wajifikiria wewe. Hawachoki malaika, wameumbwa hivyo. Kiumbe hachoki kabisa. Yeye akiumbwa kuwa wewe sasa wewe umeumbwa kwa ajili ya kusujudu, basi atasujudu ila qiyam saa, yuko pale pale. Kisha mtu aje kufanya kibri na kuswali, dakika zako 5 10 wewe wafanya kibri. Na kuna viumbe ambao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabih fi al-layli wan-nahar, usiku na mchana, hawasimami, la yastahsirun, hakuna kitu chaitwa kuchoka kwa malaika, kazi yao wanaoifanya daima. Kwa hivyo huyu mpulizaji baragumu Israfil tayari ameliweka kwenye mdomo wake, asubiri tu aambiwe apulize na Allah subhanahu wa ta'ala, atapuliza, ni amri tu. Na wamcha kweli Allah, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hili asema, wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina la hatta idha fuzzi'a 'an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyul kabir. Mtume sallam akieleza hii aya asema, Allah akizungumza wahi, amweleza Jibril wahi, malaika wote mbinguni wazirai, waanguka chini kwa hofu, wote waanguka chini kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, hawa viumbe walio na nguvu namna hii waanguka chini wote. Akimaliza kupewa wahi Jibril alayhi salatu wassalam, ndio wao wapata fahamu. Hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum, kisha ulizana Allah amesema nini? Qalu alhaq. Sasa hii ndiyo hali ya hawa viumbe ambao amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawachoki, lakini hofu yao ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa malaika amewataja hapa Mtume sallam kuwa Allah ana ulezi hasa na hawa. Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil. قال وتوسل إليه سبحانه بكونه فاطر السماوات والأرض. وكذلك kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, ay khaliquhuma wa mubdi'uhuma, yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi bila ya mfano kabla yake. وبعلمه سبحانه وتعالى الغيب والشهادة كذلك وتوسل kwa Allah kwa ilmu yake ya kujua kilichofichikamana na kilicho wazi. Allah vijua vyote, ay sirra wal alaniya, siri na kilichokuwa wazi. وبأنه سبحانه هو الذي يحكم بين عباده فيما كانوا فيه يختلفون, na kuwa Allah ndiye atakayehukumu baina ya waja wake katika yale walioختلfiana. An yahdiyahu lima ikhtalafa fihi min alhaqi biidhnihi, kile anachokiomba baada ya kutawassal huku kote Ni kuwa Allah amuongoze katika kile ambacho watu wamekhtalifiana baina yao. Na hii dua ni muhimu hasa katika hii asri ambayo sisi tuishi. Mtu asije akasema sasa nitajuaje haki iko wapi? Haya, huna udhuru, hii dua omba daima, muombe Allah akuongoze katika ile ambayo ndiyo haki, kisha utajua wewe haki ni ipi. We muombe Allah akuongoze katika lile ambalo ni haki, na Allah atakuongoza. Ihdini limakhtalifa fihi min alhaqi. Kwa hivyo muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika ile haki watu waliohtalifu, biidhnika, kwa idhni yako. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Walhidayatu hiya alilmu bilhaqqi ma'a qasdihi wa itharihi ala ghairihi. Na hidayah ni mtu kuijua haki pamoja na kuikusudia ile haki na kuitanguliza juu ya chochote kingine. Yawezekana mtu akawa yuijua haki lakini hajaipata hidayah. Kwa nini? Hajaifuata ile haki baada ya kuwa ashaijua. Kama walivyokuwa baadhi ya Makuraish waliomkanusha Mtume sallam, fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Walikuwa wajua si mrongo Mtume sallam, ni mkweli. Hili alikuwa hawana shaka nalo, lakini hawakukubali kumfuata Mtume sallam. Kwa haitoshelezi mtu kuijua haki tu, kuijua na nini na kuifuata ile haki. Sasa huyu ndio atakuwa amepata hidayah. Walmuhtadi huwa al-amilu bilhaqqi almuridu lahu, yule anayetendea kazi haki na kuitaka haki, huyu ndiye aliyeongoka. Wa hiya a'zamu ni'matin lillahi 'ala al-'abd, na hakuna neema kubwa kwa mja kama Allah kukupa hidayah. Hii ni neema kubwa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah amuongoza anayemtaka yeye. Sasa hebu fikiria wewe ukiongozwa ni kuwa Allah amekuchagua akakuongoza katika ile haki. Kwa usituambie kuwa mimi kwani hivi vitu tunkulia tumviona sawa, nyi leo mtuambia si sawa. Nenda kaombe hii dua kisha utajua sawa nini. Na usiombe kuwa naomba basi maulidi iwe yafaa. Naomba wewe hujaitaka hidayah. Wewe hujaitaka hidayah. Wewe muombe Allah yeye akuchagulie wewe kile ambacho ni haki, uone kama uache bid'a wewe. Utaziwacha bid'a zote mwenyewe biidhnillahi ta'ala, maadamu una ikhlas katika hii dua, wallahi utarudi katika haki na utaifuata haki. نسأل الله يهدينا جميعا إليه صراطا مستقيما وأن يوفقنا لكل خير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.